Nafahamu kwamba mswada utawasilishwa katika bunge la mwezi Septemba mwaka huu, lakini serikali kwa kutambua umuhimu huu iliona ianze kabisa kutenga fedha ili mswada utakapopitishwa na bunge na sheria kwanza, basi kukute kuna kitu fulani kwa ajili ya kutekeleza mpango huu, angalau kwa kuanzia na makundi yale ya watu ambao hawana uwezo. Narudia tena kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake hii kubwa na kwa kujali sana sekta ya afya. Kwenye bajeti ya mwaka huu serikali hii imetenga takriban shilingi trilioni 1.4 hivi, 0.04 hivi ambazo zinakwenda kuhudumia masuala ya afya kwa Watanzania. Panajengwa hapo vituo vya afya, hospitali, zahanati, kununua dawa, lakini serikali imechukua hatua nyingine nyingi tu. Kulikuwa kuna fedha za mapato kutoka kwenye mikoa. Serikali mwezi Agosti huu imerejesha mikoani huko kama shilingi bilioni 13, na kuna maelekezo mahususi kwamba katika fedha hizi asilimia 50 iende ikanunue dawa kwa ajili ya Watanzania. Kwa hivyo tunapoipongeza NHIF, tuipongeze pia na serikali kwa dhamira ya kwenda pamoja katika ajenda hii, na serikali kadiri inavyowekeza zaidi kwenye sekta ya afya, matumaini yangu ni kwamba mfuko huu utaendelea kufanya vizuri zaidi na Watanzania watanufaika na huduma za bima ya afya.
Leo hii ukienda Muhimbili, sifa zote tunazompatia kwamba anafanya transplant ya kidney, anafanya huduma za kibingwa, nyuma yake NHIF tupo. Ukienda Moi, lile jengo jipya lenye mawodi pale NHIF kuna mkono wake. Ukienda KCMC, anazalisha sasa hivi gesi kipindi hiki cha changamoto hii ya upumuaji. Unaona kuna gesi anazalisha mitungi 400 kwa siku, ana supply Northern Zone. Ukiangalia pale kuna mkono wa bima afya. Ukienda Bugando kuna mkono wa bima afya. Ukienda hospitali ya kanda ya Mbeya kuna mkono wa bima afya, na hata vituo binafsi. Kwa kweli tumewezesha kupitia mikopo nafuu ambayo tumekuwa tukitoa kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya. Kwa katika kuboresha huduma na sisi tupo na tumefanya kazi kubwa ambayo hatuna budi kujisifia. Lakini pia tumekuwa na mchango mkubwa katika uboreshaji wa huduma za afya kupitia fedha tunazolipa baada ya wanachama wetu kupata matibabu. Ukienda vituo vingi vya afya, zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya mapato yao wanategemea NHIF. Kwa hiyo tumeshiriki kwa kiasi kikubwa kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini.